Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu, katika chaneli yetu ya Kijiweni. Na leo nataka tushare kitu kidogo. Ni kuhusu self improvement. Kwa mimi binafsi ni safari ambayo imekuwa ngumu honestly, kwa sababu ni safari ambayo inahusu ukweli kuhusu mimi. Yaani ni safari ambayo kila asubuhi na asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni unatakiwa kujifanyia kazi wewe peke yako. Na mimi imenijia kwa sababu ni mtu ambaye ninaamini kwamba kwa mimi kupata pesa nyingi, kwa mimi kuwa kwenye mahusiano yenye furaha, kwa mimi kuwa na kazi nzuri, kwa mimi kuwa na marafiki ambao ni wazuri, ni lazima mimi binafsi niwe mtu ambaye ninataka hao watu wawepo, wawe. Kwa hiyo nilikaa nikafikiria nikasema like Winnie, hakuna namna utatoboa ukiwa na hizi tabia zako hizi. So nikajivua magamba, then nika mention tabia ambazo ni mbaya, tabia ambazo sio rafiki, then nikaanza kujifanyia kazi. Like it's a serious thing, na ni kitu ambacho bado sijafika, lakini ni kitu ambacho ninakifanyia kazi taratibu, kwa sababu sitaki pressure, sitaki kuharakisha, sitaki kuwa mtu mwingine tofauti na mimi, lakini ni kitu ambacho ninakifanyia kazi. Najaribu kuwa Winnie bora wa leo kuliko wa jana. So kuna tabia ambazo niliona kwangu hazifai na ni tabia ambazo nahitaji kuziboresha. Nitashare na wewe, alafu kwenye comment section utashare na wewe kwamba wewe ni tabia gani ambazo ulikuwa nazo and ukaziangalia like you need to change, alafu ukazifanyia kazi. So nitashare na wewe za kwangu, alafu wewe utashare za kwako. Cha kwanza, nimeanza kufanyia kazi kuhusu namna ninawasiliana. Mawasiliano ni kitu ambacho ni cha muhimu na ni kitu ambacho ni kikubwa. Na kwa kitu chochote ambacho unachokitaka kukipata, ni lazima uwe ni mtu ambaye unaweza kuwasiliana vizuri. Iwe ni kimwili, iwe ni kimwili namna hii, iwe either ni kwa maandishi, iwe either ni kwa sauti, lakini inabidi kuwasiliana vizuri. So for mimi, ninajaribu sana kuwa mkweli. Yaani kwa mtu yoyote ambaye anayekuja kwangu. Ninajaribu kwamba kwa chochote unachoniambia au ninachotakiwa kukisema nikisome kwa ukweli. Ninajaribu pia kuwa muwazi kwamba okay, kuna kitu hichi kimetokea, kuna kitu hichi natakiwa kufanya. Je, ninaweza kukifanya? Ndio. Ninaweza kukifanya kwa ukubwa gani? Ninaweza kukifanya kwa udogo gani? Matokeo yake yatakuwa yapi? Yaani najaribu kuwasiliana kwa uwazi kusudi mtu ajue kwamba atapata nini kutoka kwangu au hatapata nini kutoka kwangu. Kitu cha tatu, ninajaribu kutoka moyoni, yani kuwa na good intention kwa watu. That's, I think, yes, yani kuwa na good intention kwa mtu ambaye ninamwambia kitu, kwa mtu ambaye ninataka kumfanyia kitu, ninajaribu moyo wangu uwe mweupe kuhusu hicho kitu, kwamba nisimwambie mtu kwamba umependeza wakati hajapendeza. Nimwambie mtu okay, kesho tutakutana na wakati hatutakutana. Yaani ninajaribu kwa namna ya pekee kuwa na clear intention namna ambavyo ninavyowasiliana. And huyo mtu atakavyochukua sasa, nafikiri either atachukua kwa aina nzuri au atachukua kwa namna mbaya, lakini kwa mimi I'm trying my best ku communicate clearly kwa kitu ambacho ninachokitaka, kwa kitu ambacho ninachokifanya na kwa kitu ambacho ninachokitarajia kutoka kwa huyo mtu. Sehemu nyingine ambayo nilipokuwa mbovu lakini ninafanyia kazi sana, I think it's socially, yani kijamii.
Nimepoteza marafiki wengi wengi. Nafikiri nimepoteza marafiki kwa sababu nilikuwa selfish. Nilikuwa nafikiri tu marafiki ni watu ambao they are here. Yaani hata nisipopigia simu, hata nisipokuja kwenye, let's say ana kazi yake au ana kitu chake anataka nihudhurie, nilikuwa nafikiri tu ni watu rahisi ambao watakuwepo kwangu kwa vyovyote. Lakini nilikuwa nimekosea kwa sababu kama unataka urafiki ukue namna ambavyo unataka kukua, ni lazima na wewe ufanyie kazi namna ambavyo unavyotakiwa kufanyia kazi. So mimi kwangu nilichukulia ni kitu rahisi and nimepoteza marafiki wengi. Lakini sasa hivi ninajaribu kusimama tena, ninajaribu kupalilia urafiki na watu ambao niko nao, ninajaribu kuwepo pale kwa watu wakiwa wananihitaji, ninajaribu kutoa ushauri wangu namna ninavyoweza, ninajaribu kuwaonea huruma. Yaani niko kwenye that stage ambayo ninatamani niendelee kupalilia marafiki zangu kwa sababu nilikuwa vibaya kwenye upande huu. Lakini sasa hivi pia ninajaribu kuwa mtu wa kutoka kwa sababu mimi ni introvert. Kuwa kwenye watu kwangu ni kitu kigumu. Lakini sasa hivi najaribu kwenda nje, kukaa na marafiki, najaribu kwenda kwenye seminars, kwa kuwa naamini kwamba hivyo vitu vinaweza vikanifikisha sehemu. Kwa hiyo najaribu kuacha hii tabia mbaya ya kuchukulia watu poa. Sasa hivi ninaanza kujua kwamba kama nataka mtu akae kwenye maisha yangu, ni lazima na mimi nikae kwenye maisha yake namna ambavyo ninafikiri nataka yeye akae kwenye maisha yangu. Tabia ya tatu ambayo nilikuwa nao mbaya and sasa hivi ninaifanyia kazi, ni kuhusu uchumi. I can't say this enough. Ni kuhusu uchumi wangu, uchumi binafsi, uchumi wa watu wangu ambao wananizunguka, yani everything about uchumi. Nadhani pesa inakaa sehemu ambapo inapotakiwa, yani kwa namna yoyote ile. Lakini pia namna ya kuitengeneza pesa ni kuwa na tabia ambazo zinazohifadhi pesa. Nilikuwa ni mtu ambaye yani I don't care, I don't care. Kama nikipata 200,000 then I can spend it, I will spend. Kama whatever nitafanya. Lakini nikaja nikagundua kwamba hii tabia haitanifikisha mahali, sitatoboa, sitatoboa. So I started kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo vinavyoniwezesha mimi kufika pale sehemu ambapo ninapotaka kufika. So nimeweka saving plan, sasa hivi ninaweza kuweka akiba, sio nyingi lakini nimeweka hatua. Sasa hivi I'm looking for watu ambao ninaweza kufanya nao biashara. Haimaanishi kwamba napata pesa kutoka kwao, hapana. Lakini experience, exposure, yani hivyo ndo vitu ambavyo sasa hivi najaribu kuvifanyia kazi. Lakini pia ninajaribu kuwa kwenye sehemu ambapo watu wamenizidi, like, kupata challenge kwenye eneo la kiuchumi. Kama kuna mtu ambaye naweza nikaenda ofisini kwake nikamwangalia tu the way anafanya kazi, then I'll do. Kama kuna kijana ambaye ana idea kubwa alafu nimemkuta yuko sehemu anataka kuiwakilisha, nitakaa pale kusikiliza. Kwa sababu uchumi sio kuhusu pesa, lakini uchumi pia ni kuhusu watu. Uchumi pia ni kuhusu unaweza ukaenda wapi ukasaidika. Uchumi pia ni kuhusu mtu akakupa idea na ukaifanyia kazi ikakupa pesa. So I'm working hard kwenye sehemu yangu ya uchumi kusudi at least leo, kesho, kesho kutwa, if nikabarikiwa nikawa na vitu vikubwa, then at least nitajua namna ya kutunza pesa zangu. Sehemu nyingine ambayo nilikuwa vibaya sana and ninajitahidi kwa uwezo wangu kuimprove, nadhani ni sehemu ya kiroho. Wakati unakuwa unafikiri kwamba kuwa kiroho ni kama kutoa sadaka au kwenda kanisani, lakini namna unavyokuwa now you come to realize that kukua kiroho ni tofauti zaidi. Inakuhitaji wewe kujua unatakiwa kufunga namna gani, unasoma Biblia yako namna gani, Unaomba namna gani, unajitoa. Yani kwa mimi sasa hivi nafikiri I'm working on myself kuijua dini vizuri, kwa sababu hata dini yenyewe sio kwenda kanisani tu. Dini ni kusaidia watoto, dini ni kusaidia wajane, dini hivyo. Nataka kuelewa nje ya kwenda kanisani. And that's the place ambayo bado sijafika, lakini ni sehemu ambapo ninaifanyia kazi sana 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 sana. Nafikiri sehemu nyingine ambapo ninapoifanyia kazi ni pamoja na kujijua mimi vizuri. Ninajaribu sana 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 kujua vitu gani ambavyo Mungu ameniwekea, kujua uwezo wangu uko wapi. Ninajaribu kujijua kwamba mimi nina udhaifu gani. Natamani kujua kwamba watu wangu ni wakina nani. So like, watu wangu ni wale watu ambao mimi na wao tunashare tabia, tunashare maoni, tunashare. Yani niko kwenye that era ambayo ninajaribu kufigure it out about life, ambayo sitaki kujiwekea stress. Taratibu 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 ninaamini nitafika hapo. Na vitu ambavyo faida nilizozipata kwa kufanya au kujifanyia kazi peke yangu ni kwamba sasa hivi ninajua uwezo wangu binafsi. Mimi najua kwamba ukinipa kitu fulani nakifanya 100%. Ukinipa kitu fulani siwezi kukifanya. And ninafikiri kwamba it's okay kwa mimi kuwa hivyo, kwamba kujua udhaifu wangu na kujua udhaifu wangu, lakini pia kujua nguvu yangu ilipo. Lakini pia sasa hivi ni mtu ambaye ninaweza kuweka mipaka kwenye vitu ambavyo ninavyofanya. Ninajua kwamba okay, mtu fulani yuko kwenye maisha yangu na mpaka wake unaishia hapa, mtu fulani yuko kwenye maisha yangu na mpaka wangu utaishia hapa. Lakini pia imenisaidia kujua kwamba watu wangu ni watu gani. Not kwamba marafiki zangu ni watu gani. No, watu wangu ni watu gani. Kuna watu ambao unakutana nao unafikiri kwamba kwa sababu ya chemistry mnayoongea unafikiri nyie ni marafiki, lakini unakuja kugundua kwamba no, it's just mmekutana tu. Kuna watu ambao uko nao and unajua hata kama itatokea nini, they won't support you and that's okay. Kuna watu ambao unajua kabisa huyu naweza nikashare naye idea yangu, huyu siwezi kushare naye idea, and that's okay. So I will recommend kwamba kama tunataka tusogee kutoka sehemu moja kwenda nyingine, sehemu yoyote kwenye maisha, we just have to work on ourselves. Yani ndani ndani ndani, yule mtu wa ndani lazima umfanyie kazi, lazima umtengeneze, lazima tuambiane ukweli kutoka ndani, na utashangaa kwamba vitu vyote vya nje vinaanza kuonekana tofauti. Kuna huu msemo mmoja ambao mimi huwa unanipa nguvu sana when nikifikiria kwamba au nikikaribia kushindwa kujifanyia kazi peke yangu. Unasema hivi, mahusiano yako ulionayo binafsi yanaeleza mahusiano ambayo uko nayo na watu. Yaani watu wanakutreat namna ambavyo wewe unavyojiweka mbele yao. So kipaumbele ni kwamba jifanyie kazi peke yako, alafu watu wengine wote watakutreat namna ambavyo wewe upo. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kwamba video nyingine inakuja siku kama ya leo wiki ijayo. Karibu sana, and mimi it's your girl Winifrida Macha. Bye.